الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا Muhammad صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا فتاح يا عليم وبك نستعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، karibuni ndugu zangu katika shule yetu ya Fundi Jabir Online TV, na leo tuko katika mwendelezo wa somo letu la NAHWU na kitabu tunachotumia ni Matn Ajurumia, na tuko katika mlango babul badali, mlango wa badala. Anasema idha ubdila ismu, itakapokuwa pindi itakapobadilishwa jina, min ismi, miongoni mwa jina, au fi'l au kitendo, min fi'l, miongoni mwa kitendo, tabi'ahu, ufuata, fi jamii irabu, ufuate katika vyote, katika zote, katika mjumuiko wote wa irabu, bi maana rafu, nasbu, jar wa jazm. Wa huwa ala arba'ati aqsami, nayo ipo katika vigawanyiko vinne. Hiyo badali, badalu shay min ash-shay, badali ya kitu kwa kitu, wa badal ba'd min kulli, na badali ya baadhi kwa kila, wa badal ihtimali, na badali iliyoenea, wa badalu ghalati, na badali ya makosa. NAHWU kauli kwa mfano kauli yako useme qama Zaidu akhuka, amesimama Zaid ndugu yako. Hii inaitwa ni badalu shay min ash-shay. Wa akartu raghifu thuluthahu, na nilikula mkate thuluthi yake, sehemu yake, maana yake thuluthi yake. Na bimaana hii inaitwa badalu ihtimali, badali ya iliyoenea, bimaana katika mahali, badali ya sehemu. Wanafani Zaidun ilmu, na amenufaisha Zaidu elimu yake. Hii ni badalu, hii ni badalu badalu ijtimai. Sorry, katika pale sentence unasema akaltu raghifa thulutha, nilikula mkate sehemu yake, ina maana badalu ba'dhu min kulli, badali ya baadhi kwa sehemu, kwa kila, bi maana amekula sehemu ya mkate, ni baadhi baadhi min kulli, amekula baadhi ya sehemu ya mkate, sio wote. Kwa badalu baadhi min kulli, badali ya baadhi kutoka katika ile kila, maana kutoka katika ile yote. Kwa hiyo hapa hii sentence inasema wanafani Zaidu ilmu, na amenufaisha Zaidu elimu yake. Hii ni badalu ihtimali, badali yenye kuenea, badalu ihtimali yenye kuenea. Wa raaitu Zaidan farasa, na nilimuona Zaid farasi. Maana hii ni badali ghalati ya makosa, kwa sababu raaitu nilimuona Zaid farasa, nilimuona Zaid farasa, haiwezekani. Ina maana raaitu Zaidan farasa, nilimuona Zaid kumbe ni maana sio Zaid, ni farasi ndio nilimuona. Kwa hiyo raaitu Zaid farasa. Aradta manake ulitaka kusema, aradta ulitaka, antakula useme raaitu alfarsa, kumuona, nilimuona farasi. Faghalta na ukakosea, faubdalta na ukabadili, zaidan minhu, zaidi kutokana na hiyo nini farasa. Kwa hiyo ni badali. Kwa hiyo katika mlango huu wa badala, katika ufafanuzi, tukija katika ufafanuzi katika badali kwa uchache sana, katika hizi sehemu, kwa mfano aliposema Aliposema hiyo katika wahuwa arba'atu aqsami, katika vigawanyiko vinne, badalu shay min shay wa yuqalu, na usemwa hiyo badala ya kitu kwa kitu, huitwa au kusema la ya kuhusu hiyo badalu kulli min kulli. Katika pengine unasikia badalu, unaweza kugawanya vigawanyo ukasikia badalu ya kulli min kulli, badalu likulli min kulli. Wa badalu almutabiq, inaweza pia kuitwa badalu mutabiq, inayotabikisha. Kwa hiyo hapo wahuwa nayo ni ma kana thaniyu fihi ainu awwal. NAHWU mfano jaa zaidun akhuka, alikuja Zaid ndugu yako. Umeona hiyo maana jaa fi madhi Zaidu fa'il marfu, akhu hiyo akhuka badal min Zaidi, kwa akhu badalu wa huwa mudhafu, akhu kafu ni mudhafu ilayhi. Badalu baadhi min kulli, na badali ya baadhi kutoka katika yote. Wahuwa nayo ni makana ile ambayo imekuwa thaniyu ya pili yake fi baadhi min al-ula, katika baadhi ya ile ya mwanzo. Naho mfano akaltu raghifa thulutha, nilikula mkate thuluthi yake, bimaana hakula mkate wote, ni baadhi. Wa badalu ishtimali, na badalu ya kujumuisha. Sawa, kule nimesema iliyoenea, sorry, badalu ya kujumuisha, badalu ishtimali, badalu ya kujumuisha. Wao nayo ni makana ile ambayo thani ya pili yake fi, ndani yake baina, inabainisha, inaweka ubainifu wa, inabainisha baina baina, sorry, sio baina, baina baina yake wa baina awali, na ile ya mwanzo, irtibati, kuna uwiano, bighairi kalimati wa juz'iyya, pasna neno na nini, bighairi kulliyati, pasna ile kulliyati wa juz'iyati, pasna kuenea au kuwa vifungu vifungu. Nao mfano nafani Zaidun ilmu, amenifesha Zaidu elimu yake, binani imejumuisha, imejumuisha. Wabadalu ghalat, na badali ya makosa huwa ma, na ile ambayo nayo ni ile ambayo dhukira fihi al-awwal ghalat, inataja mwanzo kimakosa, thumma dhukira thani liizalati dhalika al-ghalat, pia inataja mara ya pili katika kuondosha ile kosa lenyewe. Kama mfano kama aliposema rakibtu Zaidan farasa, aliposema rakibtu raaitu Zaidan farasa, nilimuona Zaidu farasi. Maana hiyo imekuja katika kimakosa Zaidu hapo, inatakiwa atajwe hapo ni farasi. Inshallah usisahau kusubscribe, like, share na comment, na mwisho kutuombea dua, na pia kutuchangia. Tunahitaji vifaa kwa ajili ya kuboresha darasa zetu ziweze kufika katika viwango vinavyotakiwa na pia ziweze kufika mbali, kwani ishaonekana kwa maoni ya baadhi ya watu kwamba darasa zinaleta faida. Kwa hiyo sasa ili tuweze kufaidika zaidi, basi tuboreshe inshallah, tuchangie yule mwenye kamera, mwenye kompyuta, mwenye stendi, mwenye mataa, inshallah mwenye maiki basi, au mwenye chochote katika sadaka, usite kutuchangia katika namba hizo hapo zinazopita inshallah.